Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Fahamu, katika kipindi cha kwanza timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga wakaweza kufanya mabadiliko, ambapo kocha aliweza kufanya sabu zake na kocha hizi zikaweza kumlipa, kwa sababu tunashuhudia katika dakika ya 86 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata bao lao la kwanza kupitia kwa setup ambayo iliweza kufanywa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Nixon Kibabage, kisha mchezaji Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza mara baada ya kuisachi sana klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Kumbukwe kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza, basi golini aliweza kuanza golikipa Abu Twalibu Msheri, huku fullback namba 2 akianza Yao Taulo Kwas, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 akianza Dickson Job, 5 Gift Fred, 6 Aucho, 7 Max Nzengeli, 8 Jonas Mkude, 9 Joseph Guede, 10 Pacome Zouzoua, 11 Kennedy Musonda. Tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League.